Saints Video Production presents Hakuna Gumu Mbele ya Mungu. In Kosa ni Lipi?
Why? Why me, why? Why? Why me, why? Why me, why?
Sijui nianzie wapi. Ameacha hapa chini maji chafu. Chafu ameacha kwa nyumba. Kufagia kufagia, lakini mchana kazi yangu nimemaliza, lakini yeye hakumaliza kazi yake. Sasa tu nimtafute. Janet. Janet. Janet.
Naam.
Unafanya nini?
Huoni kama nimelala?
Eti umelala? Hujamaliza kazi ya nyumba.
Pia wewe sifanye.
Nimemaliza kazi yangu. Wewe umekuja umelala, si ndio?
Unaona hapa
Hiyo simu ndio imekuharibu, si ndio?
ulinunua.
Sawa, mimi sikununua but moja mami alipo, si ndio?
Ndio imekuharibu, Ni yako, ni yako.
Ni wewe ulinunua. Si ni mami alinunua.
Simu ni yako. Ni yako. Nimekuuliza ni yako.
Hii simu ndio imekuharibu.
Si ununue yako.
Nikishika hivi si nitakanyaga chini.
Nunua yako.
Nataka nikanyage.
Nunua yako.
Nataka nikanyage.
Nyinyi nini mnafanya? Nini mnafanya nyinyi? Nyinyi watu siku hizi mnakuwa sijui. Nini mnafanya? Mnapigana.
Mami, wacha nikuambie.
Hebu niambie.
Janet, nikamwambia afanye kazi. Kozi kazi yangu yenye ulinipea kwa nyumba nilimaliza. Nikakuja nikapata amelala hapa chini. Anajat. Nikuja nikimuulizia anaanza kunitusi.
Wewe ni ukweli vile sister yako anasema mama.
Hapana, nishafagia kwa nyumba.
Umeshafagia.
Eh.
Nikiwa nilipata umeshafagia.
Si uende uangalie.
Oh, basi hii simu ndio inafanya mnanilia. Hebu lakini hapa hii simu. Hii simu inataka nipasue nayo. Hii simu inafanya siku hizi mnakuwa watu wabaya sana.
Mami, si mimi, ni Janet.
Na wewe mbona unapigania simu na huyu?
Si nilikuwa namnyang'anya.
Mbona unapigania
Oh,
Alafu aenda afanye kazi.
simu wewe? Si yako.
oh, huyu ulikuwa umefanya kazi.
Eh, nimefanya.
Wewe unajua ni mtoto wa shule na unakuwa na simu ama hujui hivyo?
Najua.
Na wewe mbona unashinda ukiangalia sister yako? Unajua sister yako mdogo kama hujui hivyo?
Si mdogo.
Eh, ni nini?
Ubaya wake ni afanyi kazi.
Ah, wewe ndio unafanya kazi?
Eh, ndio.
Wewe unafanya kazi? Si wewe unakubali.
Hey, hey. Mama Janet, ni nini?
Aki watoto wamenisumbua, hata sijui wanataka aje. Aki hata siuelewi kabisa. Nimepata sasa hivi wakichapana wakipigania simu. Sijui wanataka aje.
Na wanachopigania ni nini?
Hata sijui. Wako wakubwa hivi, unaona wako wamama hivi bado wanapigania simu. Kwanza wewe uko mama mkubwa hapo unapiga mtoto.
Mi si mama, mi si mama.
Mbona unapiga mtoto mdogo? Si unajua ni mkubwa kumliko na uongee na heshima ya
Ebu kwanza. Sababu ni
simu.
unakumbuka nilikuambia masuala ya kununulia watoto simu. Haya, kisa kikawa nini?
Unajua vile shule siku hizi zimefungwa, eh? Nikawanunulia simu wakisoma. Sijui kama siku hizi kumbe wana chat, sijui nini.
Mnasomea mitandao.
Baba, excuse. Si simu tulikuwa tunapigania. Nilikuja nikapata Janet amelala hapa chini, anajat. Na kazi yenye tuliajua kwa nyumba hajafanya.
Kwa hivyo nataka kusema mimi nadanganya.
Fanya.
Mliachiwa kazi na mama yenu. Wewe umefanya?
Nimefanya ni baba.
Ah, ehe.
Oh, kwa hivyo mtoto unataka kusema mimi nadanganya.
Unadanganya mama.
Wewe mtoto wewe, unataka kusema mimi nadanganya? Hey, hey.
Mama Janet,
Ah, watoto siku hizi sijui wameharibika ama nini bana wao.
Sawa. Haya mambo si makubwa hivyo mpaka Mnakaa mnabishana, ni kuaibisha familia.
Hapana, akia.
Mnabishana hapa tena nje, watu wanaopita huko nje wanawasikiaje? Hebu kwanza haya mambo tutayazungumza tukawa tumetulia, utanieleza tuangalie nini tutafanya. Tumalizie hivyo. Sawa. Run. Enda na dada yako ndani. Mwanangu na tunaelekea kuwa wasomi. Kwa nini mpigane? Usipate tena. Hizi kazi bwana, hata hatukusalimiana. Habari ya hapa?
Mzuri sana.
Naendeleaje mke wangu?
Mimi niko vizuri.
Nilikukumbuka.
Lakini hao watoto.
Tuliza pressure, tuliza pressure, eh?
Hao watoto lakini.
Usiumize kichwa. Unajua unaweza ukaugua pressure bila kujua. Haya matatizo madogo madogo, ni mabinti wakubwa, usiwaingilie sana. Usijipatie pressure bure, utaugua pressure bure. Jitulize, jitulize, eh?
Lakini
Janet, hebu niwekee hii.
Na
Usipate pressure, tulia, tulia. Tulia, ulimaliza kuzaa sasa unatakiwa upate nafasi ya kutulia, kurelax, upate afya. Sawa? Kila siku unanipikia, lakini leo acha nimpe binti yangu majukumu. Mwanangu,
Babya.
ni tuandalie chakula.
Sawa.
Tuandalie chakula.
Mimi naonelea tu at least tulete maid juu hao watoto wanashinda wakipigana kila siku.
Ulisema unajua wakati ule sikuelewa vizuri. Shida ilikuwa ni nini?
Walikuwa wanapigania kazi. Sasa unaona watoto hawataki kufanya kazi. Hata sijui.
Lakini juu ya hilo naona hata unajua sasa ni likizo, lakini wale ni wanafunzi. Hivyo unaona solution ni kama tafute, maana hata ukiondoka utabaki mwenyewe, nani atakusaidia kazi? Na sasa nataka mke wangu upumzike, uenjoy maisha. Sasa hakuna haja ya kuhangaika hangaika.
Hapo sasa ni vizuri.
Itabidi tutafute mfanyakazi.
Oh.
Tutafute mfanyakazi na pia atakusaidia kazi.
Oh,
Ili uendelee kunenepa chibonge.
si ndio?
Uendelee kunenepa. Haya mambo ni rahisi. Kwani hukuniambia mapema? Kuna
Bwana James.
hello.
Bwana James.
Bwana Abdi mwenyewe. Niambie habari za huko nyumbani. Safi sana. Sasa ni naomba unisaidie jambo moja. Unajua sasa nimebaki na mke wangu tu, kazi nyingi, kazi hapa nyumbani, naye ana kazi anafanya. Sasa hebu naomba unisaidie msichana wa kazi ili mke wangu apate kupumzika.
Swala nzuri hilo.
Unajua mambo yanaenda mbio mbio, unaweza ukamzeesha mke wako, mambo yanaenda mbio mbio.
Naam.
Fanya hivyo basi, kama napatikana fanya hivyo. Ningoje mpaka lini?
Natumai itakuwa Jumapili.
Oh. Sawa, tangoja. Jumapili si mbali, si mbali.
Hiyo siku ndio nitaweza kusaidia Bwana James.
Sawa, asante. Asante. Eh?
Furahi wewe, umesaidika eh? Umesaidika. Kwanza nimechoka, hebu twende.